Andaa sala zako binafsi na za jumuiya au za jumla. Na katika hili nitawapongeza kina mama ambao tulikuwa nao kwenye hija kule Bukoba. Basi nililopanda mimi basi namba 1 kutoka Bukoba mpaka tunafika Chato kwa tunasali tu. Kwa sababu kuna kina mama walikuwa wamejiandaa kwa sala sio za kao binafsi vile na za jumuiya. Wakina mama wale hongera sana, wapigeni makofi wale kina mama. Tulisali njia nzima na safari ikawa fupi kweli kweli. Tushafika Chato tayari. Na wengine pamoja na kwamba tuna changamoto za afya hata hatukuzisikia sababu tulikuwa tuko kwenye wapo. Basi zima tuko kama tuko mbinguni hivi muda wote. Kwa sababu hija ni safari ya kiroho, inapaswa kuwa safari ya sala mara nyingi. Yaani mara nyingi mnaweza mkapumzika dakika chache, mnaongea vitu viwili vitatu, lakini muda mrefu mnakuwa kwenye sala. Sasa lazima uandae sala zako binafsi mwenyewe, lakini vile za jumuiya, kushirikisha na watu wengine sala fulani fulani, ili kwamba safari hiyo iwe katika muunganiko huo wa kisala, muunganiko huo wa mazungumzo na Mwenyezi Mungu toka mnapotoka mpaka wakati mnarudi.